Waziri wa usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i amelitaka bunge kuipa kipaumbele miswada inayohusu kukabiliana na uhalifu hasa ugaidi unaozidi kubadilika kila uchao ili kubuni sheria zitakazohakikisha kwamba maovu hayo yanakabiliwa vilivyo.
Matiang'i alikuwa anazungumza katika kongamano la kijasusi linaloshirikisha wabunge kutoka mataifa mbalimbali katika jumba la KICC hapa Nairobi. Kwa mujibu wa Matiang'i, vita dhidi ya ugaidi vitafanikiwa iwapo tu mabunge yatashirikiana na serikali kuu. Kadhalika, wito kwa mataifa kuondoa majeshi yao yanayokabiliana na Al Shabaab nchini Somalia lilijadiliwa huku ikipendekezwa wanaopokea hongo kutoka kwa Al Shabaab washtakiwe.
It does not mean that we, by being close and working together with the legislative arm of government, we compromise their oversight role and responsibility. They take us to task, and believe you me, I sometimes sweat before them, and they ask us tough questions. But still, after the tough questions, we find solutions together. And because we know that their tough questions are not intended to derail, but to build our capacity and enhance the work we are doing together, we are everlastingly grateful for the solid relationship we have between the executive branch and the legislative arm, especially on matters of security.